Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa nchini Kenya. Siku ya leo mambo ambayo yameonekana, mtazamaji wangu, hayajawahi kuonekana kutoka siku ambayo maandamano yalianza kufanyika hapa nchini Kenya. Yaani mtazamaji wangu, mpaka leo, siku hii ya leo, mpaka mimi mwenyewe nimeweza kushangaa kile ambacho nimeweza kukiona hapa jijini Nairobi siku hii ya leo wakati wa maandamano. Yaani mtazamaji wangu, licha ya kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa wamelipwa kuhakikisha kwamba wamepiga na kunyang'anya na kuwapora watu ambao walikuwa wanafanya maandamano, kuna jambo lingine ambalo limejitokeza. Huyu kijana ambaye alikuwa anauza mask akapigwa risasi na maafisa wa polisi kuuawa. Yaani amepigwa risasi ya kichwa akaweza kuuawa hapo kwa
Peke yake na mimi nikabaki huko, nikaepea huko. Sasa ndio nimeona wana askari akakuja akamtush apiga risasi, mimi nikaona tu mtu ameanguka chini.
hapo. Na kile ambacho kimenishangaza zaidi, mtazamaji wangu, ni kwamba hao watu ambao walimpiga risasi hawaongopi hata kamera. Yaani kamera zimejaa pale zinawachukua video, lakini wanapiga mtu risasi anamuua hapo hapo. Yaani kuna mambo ambayo ni ya ajabu, mtazamaji wangu. Deputy Inspector General wa polisi saa hizi ameweza kutoka kazi kwa sababu ya hii mambo, lakini juniors wake, mtazamaji wangu, wanapiga mtu risasi bila hata kujali. Bila hata kujali kwamba kuna kamera zinamuona, bila hata kujali kuna watu wanapita pale. Mtu hana silaha, ameshika tu mask, alikuwa anauza mask. In fact, kuna hawa mama ambao walikuwa wanauza mask na yeye, mtazamaji wangu, wakimueleza, sikiza.
Ndio hiyo sasa, hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. Wana askari akawanyachua na akahepa.
Tulia.
Mimi nikabenda pale hivyo.
Madam, niambie, huyu kijana alikuwa anaitwa nani na anafanya kazi gani? Alafu alikuwa wapi wakati alikuwa anapigwa? Alikuwa anafanya nini?
Mask, alikuwa anauza mask tukiwa na yeye kama hivi nauza mask. Sasa hivi anauza mask, hivyo tunauza mask. Sasa hivyo unaona, sasa hivyo kuko. Akabaki hapo peke yake na mimi nikabaki huko. Nikaepea huko. Sasa ndio nimeona wana askari akakuja. Akamtush. Akampiga risasi, mimi nikaona mtu ameanguka chini.
Pole.
So mtazamaji wangu, hiyo ni jambo ambalo sijawahi kuiona, mtazamaji wangu. In fact, tumekuwa tukiambiwa kwamba watu wanapigwa risasi, lakini wanapigwa risasi wakiwa wamefichwa. Yaani hauwezi wapigwi risasi tu live live watu wakiona. Yaani huyu amepigwa risasi watu wakiangalia kabisa kabisa kabisa. Yaani mtazamaji wangu, sijui sasa hapa William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza pamoja na Inspector General wa polisi Douglas Kanja ataeleza aje nini watu. Hii ni story ambayo tayari imechapishwa na mtazamaji wangu kwa social media, lakini pia imechapishwa na stations kubwa za runinga Kenya, Afrika na duniani kufikia sasa, kwa sababu imeonekana live live, imechukuliwa live live, mtu akipigwa risasi na polisi wawili. Mmoja amempiga kofi na mwingine akaanza kumpiga risasi akammaliza hapo hapo. Tunaendelea kuandamana hapa nchini Kenya, Wakenya wakisema justice for Albert ambaye aliuawa na akiwa kwa mikono ya maafisa wa polisi. Na sasa hivi wakati maandamano yanaendelea, mtu anaonekana akipigwa risasi live live. You can imagine, mtazamaji wangu, hii ni nini tunaendelea kushuhudia, mtazamaji wangu. In fact, kabla ya hiyo asubuhi kulikuwa na watu ambao walikuwa wengi sana, walikuwa wanapiga watu. In fact, kuna mzee mmoja ambaye amepigwa sana. Yaani mzee alikuwa amebeba tu vitabu akitoka kazi, maybe akienda nyumbani, akafahamiwa, akapigwa sana, akaruliwa nguo, akapigwa, akanyang'anywa kila kitu. Na sio huyo tu, watu wengi, wasichana, yani mtu yote ambaye alikuwa town hawataki kujua kwamba ulikuwa kwa maandamano ama hukuwa kwa maandamano, unapigwa, unanyang'anywa kila kitu na unaambiwa uende ukiwa umepigwa. Na sasa nimeona hata kuna clip ambayo ina trend eti hao watu wa Sakaja wanapita karibu na ofisi yake wakimwambia kwamba Sakaja tumelinda jiji, Sakaja tunalinda Nairobi. Sikiza.
Igwe! Igwe! Igwe!
Siku zote. Igwe, gavana Igwe, Sakaja, tumelinda jiji na tuwaogopi. Wakuje sasa, wakuje, wakuje sasa. Igwe, Igwe siku zote. Yeah. Mbwekse tuko hapo. Yeah.
Sakaja Mbwekse.
Yeah, Mbwekse. Mbwekse. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Wewe kuja kuja.
Sisi ndio mabwana watarajiwa wenyu.
Eh. Eh.
Hivyo hivyo.
Eh.
So mtazamaji, hao ndio watu ambao wameleta shida siku hii ya leo wakati wa maandamano. Hao ndio watu ambao mtazamaji wangu walikuwa wamepewa kazi ya kuhakikisha kwamba wamepora watu, wamenyang'anya watu vitu zao na wamewapiga watu ambao wako kwa maandamano. Lakini kuna watu ambao ni wengi sana hawakuwa kwa maandamano, lakini wameweza kufanyiwa jambo ambalo sidhani kama tunaendelea vizuri kama taifa, mtazamaji wangu. Kama vitu kama hizi zimeanza kujitokeza, nadhani kwamba badala ya kuzima moto, serikali inazidi kuwasha moto tena zaidi. Na sometimes huwa anasema kwamba hawa watu wanamkosea sana William Samoei Ruto, kwa sababu sasa unaweza imagine Rais William Samoei Ruto atajitokeza kusema nini mbele ya Wakenya. Hii ni kama kumtoa nguo Rais William Samoei Ruto kabisa kwa Wakenya, kwa sababu sasa atajitokeza ajitetee vipi wakati kamera zinaonyesha kabisa watu wakipigwa risasi na maafisa wa polisi, wakati kamera zinaonyesha kabisa watu wakibeba marungu wakiwa polisi wanawa escort wakiwa wanapiga watu. Utaeleza nini watu? Yaani sometimes nilikwambia kwamba Rais William Samoei Ruto anajaribu kwenda 7 steps mbele, wanamrudisha nyuma 6. Anaanza tena 1. Na hawa watu wake sijui wana nia ya kumharibia kabisa Ruto ama iko namna gani? Kwa sababu sioni kama kuna vile mtu anaweza akajitokeza tu na kupiga mtu risasi akiwa kabisa kabisa anajua kamera zinamwangalia na akiwa anajua kabisa maandamano ambayo yanaendelea ni maandamano ya kupinga kitu ambacho anakifanya sasa. Siku ya leo kumekuwa na maajabu sana mtazamaji wangu, lakini wacha tuone vile mambo yataendelea. Sasa tumeona live live mtu akipigwa risasi, kwa hivyo hatuwezi kuambiwa. Unajua last time tuliambiwa kwamba Raila Odinga alikuwa anaenda na ananunua watu kwa mochari na anakuja anasema kwamba wameuawa wakati wa maandamano, lakini leo tumejionea live mtu akipigwa risasi na kuweza kuuawa hapo hapo na maafisa wa polisi. Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.